Kindly media, let us have a view of
Let's have a view.
Anasema tutoke mbele.
Yes, let them see what happened. Eh? At least we can have a way so that we can be able to explain.
Ngojeni kwanza aone. Songeni hapa.
Yes, yesterday morning, there were some people who were brought here as early as 6 a.m. And they descended on this area. They had power saws, axe, and pangas. So they started cutting down these trees, as you can see. There are so many that No police officer was able to come.
Weka simu chini. Weka simu chini.
In fact, we tried to call the commandant, Kiambu, and they could not come. Even the new one has been not here. Hakuna mtu alikuja hapa. Sasa baadaye ndio waliingia the other side, sababu hapo ndipo mbuzi zinakuanga za mageni. About 1000 of them walikuja nazo zilikuwa mingi, wakaweka hapa, ikiwa na 500, ikiwa na 400, wengine wakaanza kupika, wakaanza kuuza nyama. And then kila mtu ambaye alikuwa anapitia hapa alikuwa anaweka kwa buti, anapeana kimoja 300. Sasa jioni kabisa, ukiona ile miti na ile sasa, kama mliona kwa runinga moto pale, ndio sasa walitoka jioni. Sasa yesterday was like that. Yes, vile nasema kwa majina, mimi naitwa Dan Gitau Kuria na mimi ndiye MCA hapa.
Yes.
I'm the MCA here. This is Gatong'ora Ward, Kamakis, Ruiru constituency. So yesterday morning, there was a group of people who were brought here by bus as early as 6 a.m., 7 a.m., kuelekea mpaka 9 a.m. And they came here with the power saws, with axe, and with panga. They descended on these trees you can see here. On that side, there are so many trees which are already down even now. About 10 a.m. Na hiyo tulikuwa tu, we had called the police, the Kiambu commander, everybody, the OCPD. There is no single police officer who visited this people. After, yes, they came here around in the afternoon today, because those people, wakati walikata kata miti, they also put up some houses inside here and some beacons, claiming now they have demarcated the land and they have taken the land. So at around 11 a.m., that is when now they went to the other side. There were so many sheep which mama uses for breeding and for slaughtering meat for export. They took about 1,000 of them. Some were slaughtered along the bypass because nobody could approach them. And they could sell the meat. Wale walikuwa wanapita, they could take as many as 2, 5 or 10 goats. And then in the evening, that is now when these trees went on fire. They put up a very big fire. I'm sure you saw it on the TV. So that is what we were able to see. And those houses were put up, the shanties. This morning we were able to come here because there is a contingent of police who came here and assisted us to demolish those houses. That is what we were able to witness yesterday. We were very shocked to see the kind of destruction which was done here. They were around 300, 400. And they were ferried, I think, from Embakasi or somewhere because they don't belong to our area. We could not be able to identify any of them. Yes. They were strangers, they were brought here yesterday. And after they were done with whatever they did, they just went away. Yes.
But could you explain the whole day? Is it possible that some of your ward, you have seen them and identified?
Yes, actually, when it happened, because the other side it is inhabited by some of my constituents, we came here. We could not understand what is happening. In fact, we asked them what is going on.
They could not answer us. So we decided now let us call the OCPD, the county commander. We were wondering by noon, why is it that no police officer has come here to see what is happening?
The question is, they must have been easily identifiable, like we are here. You can see this is Wajackoyah.
Yes, of course.
And people must, therefore, we're saying, because I think our friends here have issued a statement, our leader, and what we are basically saying is we demand action, arrests, arrests. I think Raila is going to address it. Without arresting those people, and we have seen some of them are being ferried out of some place, I think in Embakasi West, onto a truck. Okay? So that's why I was asking you, Mheshimiwa, whether those people must have seen them. Yeah.
Mheshimiwa Stephen, if it's a question of identifying, because even the buses who ferried those people were parked here the whole time.
Oh, one.
And even the vehicles who took possession of those boats and everything, they were captured with the phones, with the cameras, the media who were able to come. We can be able to identify. In fact, there is a guy, one of which anaonekana akichukua boots akiwa na bibi yake.
The driver.
Yes.
Forward travelers.
And the number plate. So if it's a question of identifying who those people are, very easy. Very, very easy.
Chungeni, chunga. Be careful. Mike, be careful.
We can see from here.
At that point, please. Excuse. Tutakusongesha nyuma.
Kind of violations are happening all over the place. A number of our officials are now being arrested and charged with fictitious charges because of participating in these demonstrations. Some are being charged with anti-terrorism acts. It's all fictitious, but all meant or intended to intimidate us. But we will not be deterred. Not be deterred. Me and my colleagues here, Azimio, have come here to see firsthand what has happened to this farm, and also to express on behalf of all the other millions of supporters of Azimio that we stand in solidarity with the owners of this land for what has happened here, and say that this cannot be done in the name of Mau Mau. Mau Mau was a movement for liberation of this country. Mau Mau never fought against fellow Africans. Mau Mau was supposed to liberate this country from the occupation by colonialists who had grabbed our land. That is what it was intended for. So anybody who claims to be a descendant of Mau Mau must be a true Kenyan patriot. You cannot be an anarchist. You cannot promote land grabbing and say that you are a descendant of Mau Mau. Shame on you. Shame. Shame on you. You are actually a shame to the history of this country. And we therefore condemn this in the strongest terms possible. Nirudie kwa Kiswahili vile nilikuwa nasema. Alikuwa amepangwa na hao watu. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Hapa hii mimi nashika hii ni hati miliki ardhi ambayo imechapishwa, ambayo ilikuwa ipewe kila mmoja ambaye alikuwa amekuja hapa ili awe sasa ni mtu ambaye anamiliki ardhi hapa. Hii certificate Haikuchapishwa jana, walikuja na hii tayari kama imekuwa imeshachapishwa vile unavyoona hapa. Hivyo hao watu walikuwa ni wavamizi kamili ya ardhi, na tuna thibitisho ya kwamba walikuwa mpango ilipangwa na Bwana Rigathi Gachagua, Bwana Kimani Ichung'wah, Bwana Ndindi Nyoro. Hao ndio watu ambayo walikuwa ndani ya hii njama ya kuvamia hii shamba. Wao wenyewe kila mara kwa mara wanasema ni watoto wa Mau Mau. Labda wanaweza kuwa watoto au watukuu, lakini mimi nasema sidhani kama mtoto wa Mau Mau anaweza kushiriki kwa uvamizi na unyakuzi wa mashamba. Mau Mau ilikuwa ni chama ambayo ilikuwa inapigania haki ya wananchi wa Kenya. Ilikuwa inataka wazungu waondoke, waachie wa Kenya nchi yao, sio kunyakua ardhi kutoka kwa Waafrika wenzao. Kwa hivyo hii ni aibu sana, tena wanaibu na wanakashifu jina ya Mau Mau. Tunasema shetani, shetani, tunajua njama yao, lakini tunasema kama wanaazimio, hao watu hawawezi kututisha kamwe. Hatutatishwa, tutazidi kupigania haki ya Wakenya, tutazidi kupigania mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya, tutazidi kupigania mambo ya uchaguzi ili ukweli ijulikane, kwa sababu tumesema tunataka server zifunguliwe, tunataka vile vile mambo ya kuundwa kwa tume ya uchaguzi ifanywe kwa njia ambayo inafaa. Lakini hayo sasa ni tofauti na haya. Hapa tumesema ingawaje umefanya hii, hii sio mwisho. Tumesema pole kwa wale ambayo wameathirika hapa, lakini Mungu atakuwa na wao. Vile vile kule katika industrial area walifanya namna hiyo kwa kiwanda kingine huku chini. Tutaenda huko kesho. Lakini kwa hapa, mimi na wenzangu hapa tumesema pole sana kwa wakazi wa hapa kwa yale ambayo yalifanyika jana. Shukran.
Na familia ambayo imeweza kuathirika, na labda usemi wao ni upi hasa ikiaminika kwamba ni mali ya familia ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta?
Yeah. Sisi hatujaongea na Bwana Uhuru Kenyatta. Hatujakuja hapa kwa sababu ya Bwana Uhuru Kenyatta. Sisi tulipata habari ati shamba ilivamiwa hapa na watu walikuja hapa, watu karibu watu 500 waliletwa hapa, na tuliona kwenye runinga moto ukiteketea hapa, na tukasema tutakuja. Na Bwana Uhuru Kenyatta hayuko Nairobi, lakini tumesema pole kwake na jamii yake kwa yale ambayo imefanyika hapa. Tumesema pole.
Tunaona polisi walichukua muda hata muda yote kutoka jana asubuhi hadi usiku masaa ya kwenda hewani, hakuna askari alikuwa amefika katika hii maeneo. Sijui kama kuna hisia kwamba kutakuwa na shida hapo baadaye.
Tunasema askari hawakukuja, na askari unajua ni watumishi wa umma, watumishi wa serikali. Kama mkubwa wa serikali ndio anahusika, sasa askari hawezi kuja. Mwenye umbwa hajatuma umbwa ashike mwizi, sasa umbwa anakaa tu. Kwa hivyo mimi sitaki hata kulaumu askari. Hao askari wakituma wanakuja. Kwa mfano nasikia leo walikuja kwa sababu jamaa waliona aibu ati ulimwengu yote sasa inalalamika, ndio sasa askari wametumwa hapa leo. Lakini kama ingekuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa, wamekuja, hawangekubali hiyo ifanyike. Lakini vile unasema, unajua iko kituo ya polisi hapo ndani ya shamba hii. Jana hakukuwa na watu huko, waliambiwa watoke. Ni kama ile kiwanda kule industrial area, kituo ya polisi iko kama mita 30 kutoka pale, kulikuwa hakuna mtu huku jana. Hiyo yote yalikuwa ni mpango ya hao watu.
Lakini tumesema vile nimesema, shetani atashindwa.
Na labda Inspector General wa polisi Japhet Koome ameweza kuzungumza na amesema uchunguzi umeanzishwa. Una imani na uchunguzi ambao utafanywa na Inspector General?
Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi na ujinga. Afikiri Wakenya ni wajinga sana. Lakini wao ndio walisema ati ujinga iliisha Kenya. Ati wajinga waliisha Kenya. Sasa anataka kudanganya nani? Wakenya wote wanajua. Kenya wote wanajua. Kwa hivyo hiyo hata usiniulize hiyo swali.
Asante sana. Shukrani sana kwa muda wako. Bila shaka ni kinara na Rais
Angĩ nĩ mararĩhwo bũrũri-inĩ tũĩ na nĩkĩo gĩathira.
Uhuru Kenyatta ama aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.
Na gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa kũnina rũrĩrĩ. Tũhatĩrĩirio, tũrahatĩrĩrio gĩũteti, tũkahatĩrĩrio kĩbiacara. Rĩu nĩ twambĩrĩria kuonio atĩ no twambĩrĩrie kũingĩra mĩgũnda yene. Wahota gwĩciria nĩ mũgũnda wa Uhuru waingĩrwo, ũriganĩrwo atĩ rũciũ nĩ waku. Arĩa mararũgamire barabara kuoya ng'ondu ciene mathiĩ makarĩe, ĩyo nĩ mbica njũru mũno harĩ bũrũri, tondũ wauga atĩ no ũrĩe kĩndũ ũtarutĩire wĩra. Na tũcokerie ngatho arĩa angĩ marahĩtũkire tondũ nĩ aingĩ, no tondũ ona arĩa abangi nĩ tũrakĩrwo mararehirwo na mbathi, na nĩtwerwo maumĩte Nyĩrĩ, maumĩte Embakasi na kũrĩa kũngĩ, na marauma gũkũ marathiĩ, mauma gũkũ marathiĩ kũhũra Kibra, tondũ anake acio no marathiĩ gũtwara mbara Kibra, na mabangĩtwo no anake mararia ruga ĩyo tũraria. Agĩkũyũ, wĩmenyererei gĩconoko kĩrĩa mwerekeire kwĩĩkĩra. Gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ wahũranĩire bũrũri wĩyathi ũngĩka gĩko ta gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩa ũkora, na andũ arĩa marĩtie ndeto ĩno onao no mĩkora, na nĩ ndĩraigua amwe magĩtwo station hwaĩ-inĩ atĩ tũthiĩ tũkaranĩrie nao. Niĩ tũtingĩthiĩ kwaranĩria na mĩkora tondũ no tũthire kũmahũrĩra kũu. Harĩa twakinya rĩu nĩ harĩa heragwo ciaigana ciagata ciaigana. Na mũtigecirie atĩ Agĩkũyũ nĩ a mũronire 500 makĩũngania gũkũ. Acio marĩrĩo ta nyama.
Your Excellency.
Nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, reke njokere haha. Twĩna riboti ũmũthĩ atĩ nĩ kũbangĩtwo Kenyatta arutwo harĩa athikĩtwo, agathikwo Ichaweri Thursday, arĩ mũbango wa gũthiĩ kũhũra mũciĩ wa Ichaweri, ona kwa Martha nĩ kũbangĩtwo, ona kwa baba nĩ kũbangĩtwo, ona gwakwa nĩ kũbangĩtwo ũkahũrwo Thursday. Na mũcemanio ũcio wekĩka ũmũthĩ, na o ta ũrĩa tũroĩ gũkũ nĩ kũrekwo tondũ nĩ tũrerirwo nĩ social media, noguo twerwo nĩ nginya andũ arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũcio. Koguo bũrũri ndũthiraga na njĩra ĩngĩ, bũrũri ũthiraga ũũ. Wahota gwĩciria nĩ kamũbira karaikanĩrio haha, wĩcirie we haha harĩa hakũinũka mũthenya woke na matukũ macio mangĩ. Onawe warega kuga enough is enough, ũkũrĩkĩra haha. Ndũgecirie ũhoro ũyũ nĩ wa Raila kana nĩ wa mũndũ ũngĩ. Ũyũ nĩ witũ ithuothe. Waikirie kura no ũtaikirie. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ waikagĩria UDA kura moke makarĩe mĩgũnda yene. Angĩkorwo nĩ waikagia makarĩe mĩgũnda yene, onawe ũrĩ o mũrume. Na tũmenyerere kĩũndũ gĩkĩ gĩtigakĩrie haha. Na Agĩkũyũ arĩa agima angĩkorwo marĩ ho matigarĩte, ũkĩrai mũiguĩke, tigai gũkomerera ta iguoya itamenyekete kũrĩa ciaumĩte.
Your Excellency, gaka nĩ kaũndũ gekuna resolve yanyu ya kũng'ethanĩra na thirikari.
Aca, ona banini turugamite twinyititie biu na ndingiuga o kaundu kangi kamwe. We Mugikuyu uratumwa ukathukia indo cia Mugikuyu uria ungi tawe, wicokere ria keri na urore wone bururi mugima andu acio angi othe guti ruriri rurokirira atongoria ma ruriri rwao ona mategũkenio nĩ ũrĩa mareka nĩ gũkira mekaga atia makiraga. Kaĩ we wa mũthemba ũrĩkũ wa kũgũrwo na ciringi 2 we?
Yes, I just want to add on to what our leader said. It is clear to all and sundry, to every Kenyan, and even the international community. Maybe the international community, in terms of the details, not yet. But as Honorable Raila said, this is an obvious act. And we want to put it clearly, this is a criminal enterprise organized, perpetrated by those who are in authority and hiring or holding senior positions in this regime. It is as obvious and as obvious as that, and that is language used elsewhere. A criminal enterprise. That is what it is. Thank you.
Thank you.
Kibra, a mosque was burnt and a church by a group of youths who were organized with the intention of creating interreligious and inter-ethnic conflict within Kibra. We've just been there.
We did not get all the leaders, and we agreed that tomorrow we will visit them again so that we can talk to them. Another thing that happened was this year that this farm was invaded by a group of people who were ferried on buses, brought and dropped here. They marched into the farm, they started cutting some trees and started constructing homes inside here. Later on in the evening, they set part of this farm on fire. As you can see, some of those trees which were burnt yesterday. Now, this is not something that happened by accident. It was something that was planned for some times. You heard the Mr. Rigathi Gachagua and Mr. Kimani Ichung'wah and one Mr. Ndindi Nyoro have been talking proudly that they are sons of Mau Mau and that they are going to come and take over land which was grabbed from the people around this area.
Castro iko nĩ ĩrĩkũ?
So there's no doubt in anybody's mind that this was their plan. And this is something that was planned for some time now, because as you can see with the certificates. This is a certificate of ownership, which is already printed. It is supposed to be given to people who are going to be settled here. They're going to parcel out this land into pieces, and the people are going to be owning land here, in this place. So this is a criminal enterprise which has been orchestrated by people who claim to be leaders of this country. Now, you cannot be a leader of a country and you are perpetrating this kind of land grabbing. Every government must protect individual property. There must be what is called sanctity of title, so that if there's any dispute, there are courts which are there to resolve those disputes. But you do not organize a bunch of thugs and invade an individual's property in the name of a son or sons of Mau Mau. As we know it, Mau Mau was a liberation movement which aimed at capturing back land which had been acquired by the settlers who had settled in our country. It was not a movement that was anti-people at all. So these people basically are discrediting the name of a respected institution that played a very important role in the liberation, in the history of liberation of our country. So we condemn this act in the strongest terms possible. Wanton destruction of individual property by agents of the government. It is not an accident that the police was not here. The information we have is that this land gave a portion of its land to the police officers to construct a police post. Unfortunately, there was no police officer in sight. Today, after condemnation of what had happened, then today at least the Inspector General has spoken about this, but he has spoken in a very vague way, actually pretending that we were not aware. How can they not be aware? They are the ones who said that Kenya was short of stupid people. But today they think all Kenyans are stupid. Very, very unfortunate indeed. You said that this must be condemned in the strongest terms possible by all civilized people and all the people of Kenya. On behalf of the millions of supporters of Azimio la Umoja One Kenya, we say we condemn the act of wanton destruction of property. Tumesema jana ilikuwa ni siku ya kusikitisha. Sisi kama wanaazimio tulikuwa tumepeana notisi kwa polisi juu ya maandamano yetu Ambayo tulisema tutafanya siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Tulipeana notisi siku 5 kabla wakati huo hajafika. Inspector General, yani mkurugenzi wa polisi, aliarifiwa. Yule mkurugenzi wa polisi wa Nairobi, Bwana Bungei, alipata barua, na kila kituo cha polisi hapa Nairobi ilipata barua tutakuwa na maandamano. Lakini baada ya sisi kupeana notisi, Bwana Inspector General akatangaza ati maandamano yetu ya jana ilikuwa ni marufuku. Sasa baadaye wakaanza kufanya vitendo ambayo Wakenya wengi waliona na ulimwengu yote iliona, ya kupigana na sisi, kurusha ile nini gesi ya machozi, kupiga sisi na maji na kadhalika. Lakini kule Kibera walituma vijana majambazi wakaingia kule kuleta vurugu, alafu baadaye walikuwa wanataka kuleta mapigano ya wenyewe kwa wenyewe baina ya Wakristo na Waislamu. Wakateketea msikiti na kisha wakateketea kanisa. Walikuwa wanataka watu vile vile waanza kupigana kwa msingi ya kikabila. Hapo tumekuwa Kibera siku ya leo, tumeongea na viongozi wa msikiti wa Waislamu. Viongozi wa Kristo walikuwa hawako siku ya leo, lakini tumesema pole na tumesema tutakutana nao kesho, viongozi wa Kristo na Waislamu, ili kuleta amani na kuunganisha hao na kuwasaidia kwa ujenzi ya yale kanisa na yule msikiti ambayo iliathirika jana. Sasa tumekuja kwa shamba hii. Shamba hii vile vinasema ilivamiwa jana na kikosi ya majambazi ambayo walitolewa nje. Wakaaji wa hapa wote wamesema ati wale jamaa walikuja hapa sio wakaaji wa hapa, ni watu ambaye waliletwa hapa na mabasi, wakaletwa hapa wakatupwa hapa, na walikuwa na vifaa vya kukata miti, walikuwa na vifaa ya mashini ya kukata miti, ile power saw, na vile vile walikuwa na misumari na nyundo na kila kitu. Madhumuni ilikuwa ni kuanza kujenga, na walianza kujenga, wakajenga manyumba mengine hapa. Baadaye tufika jioni wakawasha moto, tumeona msitu imeteketea, baadaye vitu mingi imeharibika na nini na moto. Sasa walikuwa njama ilikuwa ni kukata miti hapa na kuanza kujenga hapa. Walikuja tayari wako na hati ya miliki ardhi hii. Hii si kitu ambayo ingelichapishwa jana, ambayo inaonyesha kwamba mtu amekipewa hii, yeye sasa ilikuwa ni shamba yake. Wanakata, kila mmoja anapewa yake, anapewa yake. Hii ni njama mbaya sana ya unyakuzi, na mpaka ilaaniwe kabisa na Wakenya wote, Kenya wote. Serikali inataka ilinde maisha na mali ya kila Mkenya. Nikiwa kama Mkenya nataka shamba na yuko mwenye shamba anaongea na mwenye shamba, alafu anakubaliana kama mwenye shamba anataka kuuza anamuuzia. Lakini kuleta majambazi kuvamia shamba ya mwenyewe, hiyo si halali, hiyo siwezi kuwa ni serikali. Lakini tunajua Bwana Gachagua na Bwana Kimani Ichung'wah na Bwana Ndindi Nyoro tayari walikuwa wameshasema, walikuwa wanajidai na kujiringaringa kusema ati wao ni watoto wa Mau Mau, ati mababa yao walipigania uhuru hapa, ati kwa hivyo wao watavamia na watanyakua hiyo shamba ni yao ya wananchi. Wamesema, na hii ni kitendo chao wenyewe, hawezi kukanusha haya. Hiyo ni mtu ambaye anasema yeye ni makamu wa rais wa taifa la Kenya. Aibu kubwa sana, aibu kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tuko hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko hapa na Martha Karua, Hapa na Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya tuko naye hapa. Tuko na vilevile MCA wa hapa eneo hii, na tuko vilevile na Bwana Wajackoyah. Sisi zote tumekuja hapa kama wanaazimio, na kwa jumla sisi tumelaani kitendo hichi kabisa kabisa. Tumemwambia Bwana Uhuru na jamii zake pole kwa yale ambayo imepata nyinyi. Hii vile mnavyojua, hata mimi nilitembelewa huko industrial area, lakini sitaki kulewa kwa kalamu yangu. Sitaki kuongea juu ya mambo yangu, nimeongea hapa tu ili hii itakuwa mambo ya kesho. Kwa hivyo tunasema asanteni wale ambao wamefika hapa siku ya leo. Tumefurahi vile vile marafiki ya Kenya wa ulimwengu ambayo wameongea. Kwa muda mrefu wamekuwa wamekaa kimya tukiongea, lakini tayari sasa wenyewe wamegundua ati wale ambao walikuwa wanamunga mkono ni adui ya wananchi. Asanteni sana.